Katika video hii nitakuelekeza jinsi ya kuita jini aina ya Salsal. Na kwanza kabisa jua ni aina gani ya jini unayetaka kumuita. Hapa na vitabu vingi sana vinamzungumzia elimu, vinavyozungumzia elimu ya kijini, basi utakuta na huyu naye katajwa, japokuwa kwa kipengele kidogo sana kwamba jinsi ya kuita jini na kutimizie jambo unalolihitaji. Lakini uhitaji nitakaokutajia hapa na mazingira nitakaokupa hapa na maelezo yamebezi katika mkusanyo wa vitabu vingi ambavyo nimekusanya mpaka kuweza kumpata huyu. Lakini vile vile mpaka sasa hivi tunavyoongea tayari ni watu wawili wameshaweza kumuita na wako naye. Lakini vile vile katika watu 75 mpaka sasa hivi niliowafundisha ni watu wawili waliofanikiwa, wengine wote 73 wameshindwa kulingana na masharti jinsi yalivyo. Lakini vile vile tofauti na hapo, watu watano kati yao wameweza kumuita na akafika, lakini wakashindwana naye, hivyo kuamua kumrudisha na kuachana naye. Sasa jini huyu nitakayemzungumzia hapa ana jina maarufu kama Salsal na ana nguvu za kufanya lolote unalomtuma na akakutimizia liwe zuri au baya kwa haraka na mapema sana, lakini historia yake ndio inaweza kukuzuia kutokumtumia, hivyo waweza kutumia hii ikiwa unataka kuthubutu na huna jinsi. Kwanza kabisa elewa jini Salsal ni aina ya majini. Katika ranki za majini ni ranki ya 4 kutoka ranki 7 za majini. Maana yangu nikisema ranki ya 4 ni kwamba ni jini ambaye anakaribia kuwa na nguvu kubwa kama majini wengine, lakini hayuko katika nguvu kubwa zaidi ya majini wengine. Ina maana huyu ni jini ambaye ni dhaifu kiasi, ndio maana unaweza ukamuita na kumuondosha naye akaondoka. Katika asili ya majini ukimwangalia huyu anakuwa ni jamii ya majini ambayo ni gur, yani katika ranki ya gur, yani ni daraja tunaweza tukasema katika mfano wa serikali tunaweza tukasema kuna rais, alafu kuna makamu wa rais, kuna waziri mkuu, alafu kuna yoyote anayekuja hapo, lakini pia kuna wabunge. Sasa huyu tunaweza tukamweka katika ranki hiyo, ina maana ni ranki ya 4 au ya 5 kutoka kwa majini, ambaye hawa katika falme yao ama ukoo wao naye yupo akiwa katika ukoo ya kina Gur. Sasa historia yake katika vitabu vingi huaminika kuwa huyu alikuwa ni paka wa Farao ambaye Firauni, ambaye alikuwa akimtuma kwa mambo mbalimbali ya kumfanyia ambayo alitafutiwa na wale wachawi wa Kiisraeli zama za kale, na anaelezewa kuwa alikuwa ni moja kati ya vibaraka au mawakala wa majini ambaye ni mfalme mwenye kutawala siku ya Jumamosi, yani Maimuna Abnukh. Kuna jini ambaye ni mtawala wa siku ya Jumamosi. Kwa watu ambao wana elimu ya vitabu watakuwa wanajua anazungumzia nini. Maana yake huyo anakuwa yuko chini ya sayari ya Mars, na pia anakuwa yuko chini ya malaika anaitwa Kasfayail. Maana yake huyu hana, ukitaka kumuita basi uhakikishe kabisa unamuita hali ya kuwa wewe uko katika kimvuli cha Kasfayail, yani unategemea kwamba ulinzi wa nani? Wa Kasfayail. Na Kasfayail ukitaka kusaidia katika kile unachohitaji, maana yake utatakiwa utegemee kwa Mungu unayemwamini, kwa sababu Kasfayail pia ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu, yani ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Vyovyote vile utakavyokuwa unawazungumza malaika, basi unaweza ukajua anazungumzia nini. Kwa hiyo ili kuweza kumpata huyo kiumbe, maana yake utatakiwa uzipange ranki zinavyotakiwa. Cha kwanza utatakiwa umpange, ujue kabisa kwamba hapa ninafanya hichi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini pia vile vile ujue hichi ninachofanya ni kwa kutegemea uwezo wa Kasfayail aliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ujue moja kwa moja kwamba huyu ninayemuita ni kiumbe ambaye yuko chini ya sayari ipi. Katika video zitakazokuja nitakuelezea sayari na kazi zake na jinsi zinavyokwenda katika elimu za nguvu za kiroho, lakini pia ujue katika sayari hiyo yeye anatawala, hiyo sayari inatawala katika saa ipi, lakini vile vile ujue katika hiyo saa unayomuita mwezi uko wapi, uko mwanzoni, uko katikati au uko mwishoni. Kwa hiyo atakapokuja huyu kiumbe, maana yake atakuja kwa kutegemea hizo detail ambazo umemuitia. Kwa hiyo anaweza akaja akiwa na sura ya uzuri au anaweza akaja na sura ya ubaya, lakini moja kwa moja huwa anatokea akiwa kama paka mweusi. Sasa ambaye yeye ni mwenye nguvu na hatari zaidi, aliyekuwa pia moja kati ya watumwa wa Mfalme Suleiman au King Solomon kwa Wakristo anavyomuita, lakini baadaye aliasi na kupinga kutii amri zake, ndio malaika Jibril au Gabriel akamchoma na kutii amri zote alizopewa bila kupinga wala kuuliza.
Umbo lake huyu mara nyingi ukimuita huja kwa sura ya paka ambaye ni paka mweusi, atakutokea mbele yako pale ulipokuwa umekaa na unapomuita, na kitu cha kwanza atakachokuuliza huwa anauliza nini shida yako. Sasa unatakiwa uwe ni mwenye akili iliyotulia ukimuita, maana huja na kutokea kama paka mdogo mweusi, na atakuja hadi atakaa karibu kabisa na wewe, mnatizamana kana kwamba umemuita mtoto kaja kukusikiliza. Mwambie kwenye masikio yake ikiwa atakutokea kama kipaka kidogo, lakini akikutokea kama paka wa kawaida unaweza kumwambia ageuke kama binadamu. Kama umbile hilo utaona ni baya sana au utaona ni lenye kukutisha. Sasa utaweza kumwambia unachohitaji na akakufanyia. Kama ni cha mara moja basi haitapita masaa utakuwa kimeshafanyika. Lakini kama ni jambo kubwa basi linaweza kutumia hata siku tatu, na atakwambia ni lini anaweza kutimiza hilo jambo lako. Hawezi akakuamuru katika kuua au kuchinja kiumbe chochote kwa ajili yake ili kuweza kukutimizia lile jambo. Yaani kitu ambacho unachotakiwa wewe ujue kwamba kitu unachomlipa yeye, price ambayo unayoilipa kwake yeye kuja na kukufanyia cha kwako, cha kwanza kabisa ni kumuita, na anapokuja usimuogope. Hiyo ndo price ya kwanza ambayo unatakiwa uweze kulipa. Price nyingine ya pili, kuna kitu kinaitwa buhuri. Buhuri kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni mafusho. Mafusho ni vitu ambavyo vinavyochomwa kwa ajili ya kufanya mambo fulani, labda maombi au kuchoma choma, yaani chochote kile ambacho unaweza ukafukiza tunaita buhuri. Sasa hii aina yake, sasa hii aina ya kile utakachochoma wakati unafanya shughuli yako hiyo ya kumuita, na hakikisha buhuri hii unachoma iwe ni mchanganyiko wa vitu vitatu ambavyo ni ubani maka, kazbara pamoja na majani ya mtende. Ukikosa majani ya mtende, tumia majani ya mchikichi. Ukikosa majani ya mchikichi, tumia mzizi wa hina. Ukikosa mzizi wa hina, basi utatakiwa utumie mzizi wowote ule ambao unatoa harufu nzuri zaidi. Lakini pia baada ya hapo, ukikosa kazbara, basi utatumia udi ambao ni udinadi. Na ukikosa udinadi vile vile unaweza ukatumia udi ambao ni sandal. Na ukikosa udi sandal unaweza ukatumia udi ambao, ukikosa huo utatumia udi unaoitwa Saiflola, japokuwa kwa sasa hivi kupatikana kwake ni mgumu. Sasa jinsi ya kumuita huyu kiumbe, hakikisha shughuli hii unaifanya usiku wa Jumamosi au saa ya sayari ya Saturn katika siku hiyo ya Jumamosi. Na hii ni kitu ambacho kimefichwa pia kwenye vitabu vingi vya elimu ya majini na uchawi au elimu za kiroho. Subiri wakati ambao watu wengi watakuwa tayari wamelala usiku, na kama kwenu wanalala basi unaweza kufanya wakati huo wamelala. Kama upo peke yako basi unaweza kufanya wakati hakuna vurugu yoyote nje, yani unafanya ukiwa uko sehemu ambayo imetulia ndio unafanya kumuita. Lakini vile vile kitu kinachohitajika mara nyingi huwa ni chumba tupu, sehemu ambayo utakapomuita yule kiumbe akiondoka basi aondoke, asiweze kukaa katika chochote chombo kikawa ni kama veso yake ikiwa mmeshindwana. Sasa na kama unaogopa basi utasema maneno fulani kwa utulivu sana, utakuwa mwenye amani na atakuja hali ya kuwa anakuogopa. Maana yake utataja kuna majina ambayo utatakiwa utaje, ambapo yale majina ukiyataja hayo ninayokuambia ni majina ya ambayo yatakuwa yanamtegemea nani? Mwenyezi Mungu, na ambayo kwa hayo ukiyataja yule kasfaya ile anapoyasikia anakuwa tayari kashasimama anasikiliza kile ambacho wewe unachosema, kwa sababu ni majina katika yenyewe yaliyochanganywa, ni majina ambayo yeye anamtii Mwenyezi Mungu kwa kuyasifu hayo, yani anayataja ni kama vile ni miradi yake anayotaja kumuomba Mwenyezi Mungu na kumbembelezea. Sasa unapokuwa unayataja yale majina, basi yanakutoa kwanza wewe uoga ya kwamba hichi kitu kinawezekana na ni kidogo sana. Sikwambii haya ili ufanye bila uoga, maana uoga wako ndio kushindwa kwako, na ujue sio mchezo hichi unachokifanya, ni kwamba kitu ambacho unakifanya ujue unafanya kwa ajili ya nini. Pia huna la kuogopa kwa kiumbe hiki, unatakiwa umuogope Mungu peke yake anayekupa uhai na ipo siku atauchukua. Yaani katika hii dunia unaitakiwa umuogope ni Mwenyezi Mungu peke yake. Tunapokuja katika masuala ya kiroho, unatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu peke yake, wala hakuna chochote unachotakiwa ukiogope baada ya hapo. Sema hivi ili aweze kutokea na uwezo wa kuzungumza nawe. Utatakiwa useme sal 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 sal. Unaposema sal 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 sal, maana yake umetaja mara moja. Sasa utakaa unasema sal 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 sal, hapo nimesema mara tatu. Sasa utakapomtaka aje, Basi utasema mara 3000 kwa kikao kimoja cha usiku mmoja, na pindipo atakapotokea basi atatokea akiwa kwa sura ya paka mweusi. Lakini sasa ukitaka atokee kwa vyovyote anavyojisikia yeye, maana yake wewe unamuita hapo hapo na aje kwa muda huo huo, na vyovyote anavyoweza kuja aje, lakini wewe unataka tu aje, maana yake utasema salsal akmashlash, salsal akmashlash, salsal akmashlash. Utatakiwa useme kiasi cha kwamba zile kauli zitaenda mpaka ifikie sehemu ni kana kwamba unaimba. Yani itafikia sehemu utakuwa unasema salsal salsal akmashlashi, salsal salsal akmashlashi, salsal salsal akmashlashi, salsal salsal akmashlashi, salsal salsal akmashlashi. Hivi ndivyo vitu ambavyo watu hawafundishi hovyo hovyo. Kwa siku moja utatakiwa utaje hivyo mara 3000. Au kama utakuwa ni muoga na unataka tu umuite kwa ajili ya kukutumikia kitu chako na kisha aende zake, au unataka umtume bila kumuona, basi utafanya kwa mara 1000 kwa siku tatu. Ikiwa unahitaji jambo lifanyike haraka au hapo hapo, wengi hutenganisha haya majina matatu, lakini hii ni jina moja tu ambalo unatakiwa kutaja vizuri kwa utulivu. Sasa unaweza ukaita salsal akmashlashi, sawa, kwa mara 1000 akatokea kati ya hao watatu ambao unawaita, kwa sababu unaposema salsal ni kiumbe mwingine ambaye ni jini ambaye ni paka mweusi. Ukisema akmash akmash, hichi ni kiumbe kingine ambacho nacho pia ni jini ambaye anatembea na giza. Ukisema lash lash, maana yake anakuja ni kiumbe ambaye atakuja akiwa na moshi, lakini wote wako anda ya Kasfayail. Maana yake ukiwa unawaita ujue kabisa hawa wako chini ya usimamizi wa Kasfayail na katika sayari ya Zohari. Sasa unatakiwa kutaja ukiwa na utulivu na ukiwa unajiamini na ukiwa unaita hali ya kuwa unajua hichi kitu ninachokiita ni kitu cha namna gani. Elewa jambo moja, majini ni kama watoto wadogo. Hii siri nakupa, hakuna mtu yoyote anayeweza akaja kukupa. Wanataka kubembelezwa na kuambiwa maneno kwa uzuri. Na ieleweke kwamba fani za kuita majini kwa Waislamu ilikuwa ni kwa kipindi cha Nabii Suleiman peke yake ndo alipewa ruhusa ya kuwaita na kuweza kuwatumikisha anavyotaka. Lakini pia ieleweke kwa Wakristo, habari za majini wao wanaamini moja kwa moja ni malaika walioasi, lakini pia vile vile walikuwa chini ya Suleiman. Baina ya hapo haijaruhusiwa wala haijakatazwa kuwatumia majini kulingana na hekima za nini, za mafundisho yao. Sasa hili mimi siko kidini zaidi na wala siwezi kuelewa. Unaweza ukaniambia pia na wewe katika comment unalifikiria vipi. Lakini mimi najua elimu ya majini ni elimu ya maarifa ambayo ukiitumia vizuri basi inaweza ikakunufaisha, lakini ukiitumia vibaya ina uwezo wa kukuangamiza vile vile. Sasa jinsi ya kutaja, utataja kwa mtindo huu: salsal akmash lash, salsal akmash lash, salsal akmash lash. Unatakiwa ukiwa unataja uwe unataja katika kujiamini, usije ukawa unataja salsal salsal akmash lash lash. Hapana, unatakiwa utaje ukiwa uko straight bila kuchenga chenga wala kutikisika. Salsal akmash lash, salsal akmash lash, salsal akmash lash. Unaweza hata ukaigeuza ikawa ni kama nyimbo, ikiwa unataka yule paka anayekuja basi awe katika asili ya jini wa kike, au wale majini wanaokuja katika hizo characteristic tatu nilizokutajia wawe ni jinsia ya kike. Kwa hiyo unaweza ili kuweza kuwapata ambao ni jinsia ya kike. Kwa hiyo utatakiwa useme salsal akmash lashi, salsal akmash lashi, salsal akmash lashi, salsal akmash lashi, salsal akmash lashi. Unaweza ukachagua toni ambayo inaweza ikawa kama ni ala ya muziki. Kadri unavyozidi kwenda utaanza kusikia kuna energy ambazo zinaingia katika mwili wako, lakini pia utaanza kusikia kuna vitu vinakuijia, utaanza kusikia ungurumo, utaanza kusikia mitetemo. Na kumbuka kwamba hii njia ya kwanza ambayo ninayokutajia jinsi ya kuita jini ndiyo njia rahisi sana ya kuweza kuita jini kwa wakati mfupi na kuweza kumpata na kumtuma unachotaka kisha akaondoka na shughuli zake. Lakini kama utataka muwe naye kama rafiki, basi yafuatayo utamwambia. Maelezo mengine, kuna kumtuma kwa namna mbili. Moja ni hivi ya kumuita akitokea live, na nyingine ya kumtuma tu bila kumuona. Mimi nakufundisha hii ya kumuona ili uwe na uhakika.
Alafu tunze vizuri, isiyo ya kushare hovyo, na pia ifanye iwe siri yako, utanufaika kwa mengi kutokana na hii. Muogope Mwenyezi Mungu kwanza, haina ulazima kufanya, lakini pale ambapo hauna jinsi, ni kama vile bunduki uliohifadhi, matumizi yake ndio madhara na faida yako. Unaweza ukaitumia kwa kujilinda au unaweza ukaitumia katika kujisaidia. Vile vile maelezo yake ni mazuri na faida zake ni nzuri, ambayo humtamanisha kila mtu kutaka kufanya, lakini mazungumzo yake ni magumu na kutenda yanataka roho nzito na maamuzi magumu, ambayo mtu unakuwa umeamua kwamba sasa nimekata tamaa, nimeishiwa, sina la kufanya, ndio unaweza ukafikia hatua ya kujinusuru. Maana yake kuna watu pia walishafanya dhambi katika historia mbalimbali, lakini baadaye wakajitoa katika zile dhambi. Na unapofikia katika hatua hii kwamba sina pa kushika, nataka nifanye hili swala, basi uwe kweli umehakikisha sina pa kushika, nafanya hili swala. Baadhi ya matumizi yake, hii inaweza kusaidia katika kulipiza kisasi kwa maadui zako na kutoa jela au kumtoa mtu gerezani hata kama kahukumiwa kunyongwa. Yaani maana yake kama ni mtu, kuna watu wengi sana wanakwenda jela bila kuwa na hatia. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii ukamtoa mtu jela na ukweli wake ukaonekana. Lakini wengine pia wanaweza wakamuita huyo kiumbe na wakaamua kumtumia vibaya, kuvunja kesi ambayo ni halali ya yule mtu kuhukumiwa. Kwa hiyo hao wajue kwamba katika hukumu za duniani zipo, lakini pia kuna hukumu za ahera utaenda kukutana nazo. Maana yake whatever you do the consequence will come baadaye. Sasa pia kuna kurejesha wale unaowapenda, haijalishi kama mtu hakupendi atakupenda tu, na pia hata kama kakukimbia atarudi tu. Lakini vile vile kama unataka kumpata mtu katika mapenzi au kumuoa mtu ambaye huwezi kufanikisha katika kuwa naye au kumuoa, basi hapo unaweza ukafanya nini? Ukafanikisha kumuoa au kuolewa naye. Vile vile unaweza kushinda jackpot yoyote ya kamari au ushindi wowote unaoutaka. Sasa hiyo kidogo ni mambo mengine yanategemea na akili yako mwenyewe kufikiria, lakini pia na imani yako. Kuna vitu vingi unaweza ukamwambia huyu kiumbe akusaidie, kamari kikawa ni cha mwisho kabisa ambacho hutahitaji kufanya kulingana na yeye anavyoweza akakufanyia. Unaweza ukamwambia akuanzishie biashara au akufungulie. Yaani kuna mambo mengi ambayo mtu unaweza ukayafanya na kamari au vitu hivi vya kipuuzi puuzi vikawa ni vitu vya mwisho kabisa. Vile vile unaweza kushinda uchaguzi wowote hata kama ni mgumu kiasi gani kuupata, kufahamu aliyepotea au kutolewa msukule na kuweza kurudisha au kuangamiza wote walioshiriki kumtoa msukule. Waislamu wanasema kisasi haki. Kuna mtu unaweza ukauliwa au kunyongewa nafsi yako, lakini katika kujisaidia ukiwa na kiumbe kama hichi unaweza ukawasambaratisha watu wote walioshiriki, na unaweza ukawa na jeshi zuri tu la kuangamiza wachawi. Siko hapa kushindana na yoyote yule mwenye imani tofauti, lakini nipo hapa kufundisha faida mbalimbali za hichi kiumbe. Sasa vile vile kuruka na kwenda popote duniani bila ushirikina wala ungo au vibatari, kurudisha mapigo ya kichawi au kuumbua wachawi. Lakini pia unaweza pia kumtuma kuua yoyote au popote, ikiwa tu huyo mtu unataka afe, lakini jiangalie isije ukafa mwenyewe kama unataka auwe asiyekuwa na hatia, kwa sababu unaweza ukahisi tu huyu kiumbe sasa ni safi, wacha ni mtume akaniulie mtu fulani kaniletea vurugu vurugu. Maanake utakapomtuma yule kiumbe aende kuua, akienda akikuta yule mtu hana makosa, huyu sio kama mapepo. Ni kuhadharishe katika hili, maanake huyu sio kama mapepo kwamba utaenda kutuma yatamtesa mtu, yatamuumiza vyovyote vile akiwa na hatia au hana hatia. Huyu ni kiumbe ambaye kidogo akili yake imechangamka na yuko intelligence. Kwa hiyo atakapokwenda akikuta yule mtu au akikukuta umemuita wewe kwa ajili ya kufanya jambo ambalo sio halali yako, anakuanzia wewe mwenyewe. Ndio maana kuna tahadhari nyingi sana unatakiwa uzichukue kabla ya kuanza kuita majini. Ujue jini unayemuita na tabia zake jinsi alivyo. Sasa ikiwa unataka awe rafiki yako au mtumishi na kadhalika, utatakiwa umtaje utajo wake mara 3000 kwa siku 3 mfululizo bila kukwama siku moja, na ni nzuri zaidi ukianza siku ya Jumamosi ukamaliza siku ya Jumatatu. Na vile vile unatakiwa mwito wake utakaokuwa unamuita iwe ni kama mwito wa kinanda, yani salsal akmash lashi sal, yani kama vile unamsifu.
Unamsifu yani kama vile mtu unamuimbia yani kwa kumsifu, ni kana kwamba hao wanavyoimba mambo ya mapenzi mapenzi. Sasa wewe yule unamuimbia kana kwamba unamsifu, sio kwamba unamuimbia unamsifu kana kwamba unamtukuza au unamwabudu. Hapana. Katika vitu ambavyo unatakiwa utoe katika kichwa chako ni kwamba ukiita hichi kiumbe ni sawa na kukiabudu. Lakini vile vile itategemea na utayari wako atakaye kutokea siku hiyo hapo hapo au baada ya siku 3. Lakini wengi wao wanaoita kwa udhati huwa anatokea siku hiyo hiyo pale tu anapoanza kufikia, inapofika idadi ya 2290 na kuendelea, basi huwa anajidhihirisha. Huwa anatokea katika idadi hiyo kwa sababu kuna muda katika hesabu zako unaweza ukateleza 1 au ukateleza 5, ndio maana unaweza ukakuta katokea mapema, au unaweza ukamaliza idadi yake 3000 na asitokee. Maana yake utatakiwa usogee tena mbele 100, kwa sababu akili ya mwanadamu jinsi inavyoenda, kuna muda inaamini kwamba imefanya kitu fulani lakini haijafanya. Kwa hiyo utatakiwa uongeze tena 100 mbele. Sasa mwili wake utakuwa ni kama ng'ombe mweusi jinsi anavyoweza kutokea, na anaweza akakutokea vyovyote kulingana na vibration ya mwili wako. Nitaelezea katika nguvu za miujiza. Kwa upande wa nguvu za miujiza nitaelezea vibration ni nini. Itategemea na ile vibration ya mwili wako, yani mitetemo ya mwili wako katika kuhimili uoga. Maana yake ukiwa huna uhimili wa uoga, atakutokea hali ya kuwa katika umbo la kutisha. Anaweza akakutokea paka ambaye hayuko vizuri, yani anaweza akakutokea paka ambaye anatematema madenda, au anaweza akakutokea, unaweza ukatokea upepo ukakutandika hata kibao. Inategemea na utayari wa roho yako ukoje, yani uko strong kiasi gani. Ndio maana tunafundisha kabla ya kufanya haya mambo unatakiwa uwe na roho ambayo imetulia. Ndio maana haya mambo mara nyingi huwa wanahimili watu ambao wana imani zaidi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanajua hakuna kinachoweza kumzuru isipokuwa Mwenyezi Mungu, na ikiwa Mwenyezi Mungu anakuwa tayari kataka. Sasa akikutokea huyo paka mweusi, kichwa chake na macho yake yatakuwa marefu na rangi zake zitakuwa nyekundu, na akikutokea atakuuliza ni nini shida yako. Katika lugha ya Kiarabu anaweza akakwambia ma hajatuka. Sasa wewe utakachotakiwa kumwambia, utamwambia shida unayohitaji, lakini inategemea siku na saa na muda unaomuita, kwa sababu unaweza ukaja kumuita akaja akatokea akakwambia lugha nyingine tofauti na Kiarabu. Maana yake kwa chochote atakachokwambia, kwa maneno yoyote atakayotumia mwanzo, wewe elewa maana moja ni kwamba atakuwa anakuuliza nini shida yako. Wewe utatakiwa umjibu. Kama unataka awe rafiki yako, utamwambia nipe hiyo pete yako. Atakusemesha tena kwa maneno hayo hayo, ipo wapi? Wewe utamwambia nipe hiyo pete yako. Utarudia kusema maneno hayo mpaka pale utakapoona mkono wake katoa kitu kama pete. Lakini vile vile kama utakuwa una uwezo wa kumuhimili kwa muda mrefu, unaweza ukamwambia kaa katika umbile la kibinadamu tuweze kuzungumza. Haya mambo kwa watu wengine yanatisha na ni magumu na ni mazito, lakini kwa watu wenye elimu na wanaojitambua na ambao kidogo ranki zao katika roho ziko juu, ni mambo rahisi sana. Maana yake utamwambia nipe hiyo pete yako na kaa katika umbile la kibinadamu tuweze kuzungumza. Akikupa pete hiyo utachukua, kisha itakuwa ni pete moja nzuri sana ambayo ukivaa duniani kila mtu akiwa anakutana na wewe akikuangalia macho yake yatakuwa yanadondokea kwenye ile pete. Na ieleweke kwamba kiumbe huyu anachokupa ni pete tu, hakuna cheni wala bracelet, lakini wajao na vinginevyo nitakwambia wanakupa nini na kwa utaratibu upi. Na ukivaa hiyo pete ni nzuri, hakuna mtu ambaye atakuwa nayo duniani unless ukutane na mtu ambaye tayari alishawahi kukutana na hicho kiumbe na kikampa, lakini na ya kwake pia itakuwa ni tofauti na ya kwako, ni kutokana na yule ambaye umempata yuko chini ya sayari gani na yupo vipi. Lakini pia watu wakikutizama watakuwa wanaona ni pete ya kuvutiwa. Sasa utatakiwa ukiwa na shida ya kumuona, basi utakuwa unaisugua ile pete au kumwambia atokee hapo hapo, na itategemea maelekezo yake atakayokupa. Kama wewe utataka tu pete akupe ili uwe rafiki yake, unaweza ukachukua ile pete, lakini baadaye wewe mwenyewe ukaanza kujiongeza jinsi ya kuitumia ile pete. Unaweza ukaisemesha ile pete akatokea. Na huyo anapokuwa anakutokea, maana yake unaweza ukawa umekaa nayo ile pete ukaisugua kidogo ukamsemesha.
Kwamba nahitaji utokee au nahitaji unisikilize au nahitaji unisemeshe katika masikioni kwangu au nahitaji utokee kama mtu fulani, lakini pia tuongee. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukawa unawasiliana naye kila siku na anaweza akawa ni rafiki yako. Ieleweke kwamba huyu anaweza akatumiwa na watu ambao ni fake pastors, wanaweza wakamtengeneza vizuri na kukaa naye na kujiigizia kama hii ni Roho Takatifu, na wakawa na fetch information za watu kupitia yeye kwamba niambie huyu aliyekuja hapa ana matatizo gani, huyu akawa anamwambia huyu ana matatizo fulani na fulani, kwake yuko hivi na hivi, na huyu yuko vile na vile. Sasa moja kwa moja yeye yule anaweza akamtengenezea mazingira huyu kiumbe akamwambia mimi nataka wewe uwe ni kama vile Roho Takatifu, na nataka nikisema kitu fulani wewe uwe unafanya jambo fulani. Msiogope kwamba nitatoa siri za watu, hapana, kwa sababu hapa hata maelekezo ninayokupa ni kukuamsha wewe kiroho, na ieleweke kwamba channel yangu inadili na mambo ya kiroho pamoja na nguvu za miujiza na yale yanayoendelea. Na haya ninayokuambia hapa ni kwa ajili ya education purpose only, wala sikwambii kitu kwa ajili ya kumshambulia mtu fulani au kumharibia mtu fulani katika ufanisi wake. Kwa hiyo inakwambia wewe kama wewe ambaye unataka kuzidi kuchimba katika nguvu za miujiza. Hivyo elewa kwamba katika maarifa yake, elewa kwamba hili ni jambo dini zote hakuna inayokubali, na hakuna popote ambapo utakapokwenda kwenye dini yoyote wakahusiana na jambo hili. Hakuna dini inayokubaliana na jambo hili wala kukataa, isipokuwa kwa nafasi kubwa na maarifa yake yanatoka katika vitabu vya uganga. Na basically uganga unavyofahamika huwa ni kinyume cha uganga ni uchawi, watu wengi wanavyoamini. Sasa swali linakuja, kama hichi kiumbe kinaweza kikakusaidia katika kuwataki wachawi, je, wewe unaweza ukawa ni mchawi vile vile? Jibu ni hapana. Kwa sababu hichi kiumbe ni kiumbe ambacho ninachokuelezea ni kiumbe ambacho kipo kwenye maarifa, na ujue moja kwa moja kiumbe hichi kina free wills, yani matakwa yake chenyewe binafsi. Kwa hiyo na chenyewe kimeumbwa kwa ajili ya kutii katika amri ambazo kimepewa kutii na muumba wake. Kwa hiyo unapokichukua ujue unachukua kiumbe cha namna gani na umekitoa wapi na utakaa nacho vipi na kwa tahadhari zipi. Na mimi niko mbali na wewe katika hili. Hivyo usifungamanishe jambo hili na dini yoyote au imani yoyote. Lipo kwenye fani ya uganga na limeandikwa sana katika vitabu vya maarifa yanayotokana na uganga, vile vile na maarifa ya kiroho ambayo yanaweza kumsaidia mganga na maarifa, na atakayetaka kufanya afanye akijua ni yeye na Mungu wake. Kwa hiyo ukimtumia huyu kiumbe vizuri, maana yake kuna uwezekano mkubwa ukaandikiwa faida, lakini ukimtumia vibaya kuna uwezekano mkubwa ukaandikiwa hasara. Ni sawasawa na bunduki. Ukichukua bunduki hali ya kuwa wewe sio askari ukamtandika mtu, maana yake utapata hasara. Lakini vile vile ukichukua bunduki kana kwamba ni ulinzi na ukaisajili vizuri ukamtandika mtu ambaye ni adui kakufuata, maana yake utapata faida. Kwa hapa naongea na watu ambao akili zao zimefunguka na ni wasomi na wenye kuelewa zaidi nazungumzia kitu gani. Nami niko mbali nawe utakayefanya katika hili, usiogope bali muogope Mwenyezi Mungu kwa yale unayo yatenda utakapokuwa na kiumbe huyu. Hata uthubutu wa kuwa na kiumbe huyu unaweza ukamtaka ushauri Mwenyezi Mungu wako. Je, nikiwa na hichi kiumbe ni sawa au sio sawa? Kwa hiyo usiende moja kwa moja kufikia hatua ya kusema kwamba sio sawa kutokana na mtu fulani kasema, au ni sawa kutokana na mtu fulani kasema. Kwa hiyo basically ujue moja kwa moja kwamba kila anayeita jini mategemeo yake zaidi ni wako chini ya sayari ipi, na ile sayari wanayoitia jini iko chini ya malaika yupi, na yule malaika anayesimamia ile sayari yuko chini ya nani. Lakini pia katika sayari, napozungumzia sayari, chini ya hiyo sayari huwa kunakuwa kuna jini, lakini pia kunakuwa kuna shetani. Maana yake unaweza ukaita shetani kupitia sayari hiyo hiyo, na unaweza ukaita jini wa kawaida kupitia sayari hiyo hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na kutoa mawazo yako katika makala hii. Na kama nikipata review nyingi na watu wengi wenye kupenda kujua zaidi kuhusiana na mambo ya kuita majini, basi katika playlist hii ya majini Nitazidisha video zaidi.